Hapa ni kituo cha magari cha Kilifi, kaunti ya Kilifi, na hawa ni madereva wa magari ya uchukuzi wa umma ambao wanalalamikia madhila ambayo wamekuwa wakikumbana nayo kwa muda mrefu kwenye sekta hiyo. Wakiongozwa na Bongo Bernard Charo, anasema kuna magari ya aina ya Probox ambayo yanabeba abiria katika kituo hiki cha magari kinyume cha sheria. Wanasema pia kando na magari hayo ya Probox kuna magari ya uchukuzi wa umma ambayo yanabeba abiria kando kando mwa barabara, hali ambayo inaendelea kuifanya sekta hiyo kuzidi kudorora.
Na kwa upande wa Mombasa na Malindi, mimi ningeona kiupande wangu mimi taratibu zinafuatwa. Kuna gari za kupakia express na zile gari za kupakia panda nishuke, lakini kuna hawa traffic marshals ambao wao ndio wana encourage haya mambo ya gari zipakilie nje, kwa sababu kama gari itakuwa inapakilia pale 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 juu juu pale, alafu unapo kama ni shilingi 100, naona watu wanachukua pesa tu, mtu analipwa mshahara, alafu gari kipa kama watu vitu pale wanaifukuza na pikipiki kule, wakiangalia kitu kidogo wanazuia hapo hapo, ipakie kwa wanailinda. Sasa kuna maisha gani ambayo tuishi? Twaomba haya mambo yaangaziwe, kwa sababu hii ni changamoto ambayo inatatiza watu wengi sana.
Kuna uonevu fulani ambao unafanyika na hawa makanjo wana upendeleo, kwa sababu mimi gari zangu pale za bamba zile napakia ni tatu. Sasa zikiondoka zile gari tatu, huwa inabidi napiga simu, Probox zinakuja. Probox ikija pale, makanjo wanazichukua wanazipeleka ndani, lakini ya Matano Manne ikiwekwa Probox haishikwi, na ya Kaloleni ikiwa ya beba pale haishikwi.
Ni kauli ambazo zimeungwa mkono na Ibrahim Rima Mwangala na Dominic Corina.
Kuna Probox kama 72 hapa, kazi haifanyiki kabisa. Pale Kaloleni tuko gari 17 tu zinabeba 10, zilale saba. Kesho zinaanza zile saba zifuatilie zilale zingine saba. Saa hii pia ni namna hiyo. Sasa tutabaki hivyo mpaka lini? Kama ni policy, hizi gari ndogo zitolewe Kilifi County, zitolewe zote, zibaki public service vehicles matatu ambazo zinakata vibali vyote zioperate. Kama yule mwenzangu alikuwa analia anasema bamba imeisha magari, zimeisha zile gari kwa sababu ya gari ndogo. Hutaweza ku maintain matatu kama gari na siku 3 haiendi kazi.
Gari hizi ndogo asina ile stika yenye tunakatia ya manispa ambayo ni ya matatu. Mbona tusumbuane stage na gari yenye ambayo ni private? Ni wasitengee kama ni gari private na stage ya mahali pake pa kupakia, sio mahali pa kubebea abiria. Kuna tofauti ya gari ya abiria na gari ya private ya kutembelea. Hapo sasa ni watusaidie gari za private zipate stage yao ambako ni parking, not stage ya kubebea, ni parking. Watupe tofauti, kuna matatu na kuna gari ndogo ambayo sio eti ni ya kusumbuana kiabiria.
Hata hivyo, wamewakosoa baadhi ya maafisa wa manispaa wa kaunti ya Kilifi wakidai wamekuwa wakichukua hongo kutoka kwa baadhi ya magari ambayo yanakiuka sheria za uchukuzi na kumtaka gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Maitha Mung'aro kuingilia kati ili kupatikane suluhu la kudumu.
Tukae kidete, tushirikiane, tuwe ngangari ili nasi biashara tuione muhimu na manufaa. Kitu ni kimoja tu, tukishirikiana mambo yataboreka, na wale ambao hawafati sheria wachukuliwe hatua za kisheria, kama pengine kulijengwa kama ni koti ya county council kule, mtu akishikwa apelekwe kule, pesa zingie kwa upande wa county. Lakini si maaskari wanalipwa mshahara, kisha wakishika gari unapewa pesa za kando tena hapo hapo. Sasa tutakuwa tunafanya kazi gani sasa sisi hapa? Tuna machungu ajabu yani. Wanakula hongo, kitu ambacho unakula mulungula, sivyo? Twamuomba gavana wetu Mung'aro, kama itawezekana mambo haya yafuatiliwe kwa karibu na hili suluhisho lipatikane, ili sekta ya matatu ionekane sekta nyingine nzuri ambayo ni tegemeo.
Nikiripotia Coco FM kutoka hapa kituo cha magari cha Kilifi, kaunti ya Kilifi, mimi ni Janet Mumbi.
Coco FM, ladha ya Pwani.